Mpaka ninavyomfahamu ni kiongozi mahiri, kiongozi asiyeamini kwenye kushindwa. Nilikuwa naye kwenye Bunge la Katiba kama spika wangu, mimi nikiwa naibu, na kama mnavyojua bunge lilikuwa na changamoto nyingi, lakini chini ya uongozi wake na maelekezo yake alikuwa haamini kwenye kushindwa, na tulifanya kazi kama mlivyoona mpaka tumelimaliza. Samuel Sitta nimejifunza mengi kwake. Nimejifunza uvumilivu mkubwa kwanza kwa Samuel Sitta. Nimejifunza jinsi ya kusimamia mambo kwa kiwango cha juu kabisa. Alikuwa ni kaka, ni mshauri, alikuwa ni kiongozi ambaye yuko tayari kuona wengine wanafanya vizuri, kuwaelekeza, na alikuwa hachoki. Nakumbuka kuna kipindi alikuwa anabaki nyumbani ananiacha jioni na bunge, na ninapotoka na kwenda kumweleza changamoto ambazo mimi nilidhani kwamba ni changamoto, lakini nikifika kwake zinakuwa si changamoto. Ananielekeza tu jinsi ya kwenda na tunafanya, tumekwenda vizuri. Kwa hiyo ni kiongozi, tumepoteza mshauri kwa kweli, tumepoteza mshauri ya.